Unaoshika nguzo juu kule una umeme, hautafika huku kwa sababu kuna kile kama kiudongo.
Tunasigana kidogo. Sawa? Matukio yakitukia tunasigana kidogo. Mwingine atasema kwamba ni wizi, sisi tutasema kwamba ni kuingilia miundombinu. Sasa wapi ni wapi? Sasa kimsingi tu ni kwamba tafasiri ya sheria tutasaidiana na nyinyi hapa. Ikiwa tayari kama miundombinu iko tayari connected, iko solved. Sawa? Kitu chochote kitakachofanyika kwenye miundombinu ambayo tayari iko kwenye mfumo, hicho ni kitendo cha kuingilia mfumo, interfering necessary service, kwa sababu ana interfere, ana damage. Nafikiri mtaenda kwenye sheria, mtaangalia vizuri. Kwa hiyo kitendo chochote kile, transformer imeunganishwa, akatokea mtu akaenda akaidondosha, ameingilia miundombinu. Kwa hiyo moja kwa moja linaangukia kwenye makosa ya uhujumu uchumi. Ikiwa sisi pamoja tumeelewa, tunaweza tukazungumza nao kwamba mbona tafasiri yetu ya sheria ni hii, mbona nyinyi mnatuambia ni hii, kwa sababu gani? Kwa ushahidi tulionao sisi, ili mbona linaangukia kwenye makosa ya namna hiyo. Lakini ikiwa kama hatujawa na uelewa ambao tunazungumza hapa, na mimi inawezekana mnafahamu, mnaelewa, kama hatuna uelewa namna hiyo, NPS wakiturudishia makosa hayo tunaweza tukarelax. Sawa, kwa sababu sisi wenyewe kidogo ndio wanao wanatengeneza chaji, lakini bado tuna uwezo wa kusema hapana, jamani, chaji hii kwa tafasiri ya sheria hii chaji hii sio wizi, hii ni kuingilia miundombinu. Ikitokea ameona umeme umekatika usiku, achungulie dirishani kuna nini kinachoendelea. Sawa, sio harare tu, TANESCO amekata umeme saa 8, umeme umekatika, anasema TANESCO wamekata umeme. Kuna kuja asubuhi kwenda kuangalia transformer liko chini, kumbe TANESCO alikata umeme afu akashusha transformer jamani. Lakini kumbe wangekuwa wanaelewa, kishaona umeme cha kwanza suspect kwamba kuna tatizo, waangalie, je, transformer yangu ya karibu kuna nini kinachoendelea? Anaweza akafungua akaona kwamba kumbe umeme umekatika, kuna watu wako pale kwenye transformer. Jambo la kwanza sasa anajiuliza kwamba ni nani wale, umeelewa? Sasa kwa sababu yeye ni usiku, akishaona kuna mashaka mambo mawili, kwa sababu ana namba ya polisi wa kata, ana namba ya mtendaji, atapiga simu, umeme umekatika, lakini nachungulia mimi naona kuna gari iko pale. Sasa mwenyekiti na nyinyi ndio mtatafasiri, je, au ni TANESCO kweli au ni wezi? Lakini information imetoka kwa nani? Kwa mwananchi, kwa sababu ameshaambiwa kwamba tukio ni hivyo. Kwa mwananchi akipiga simu atampigia mtendaji. Mtendaji kwa sababu naye ana namba za fundi wa TANESCO atamwambia jamani, transformer imekatika mahali fulani, lakini inaonekana pale kuna pikipiki. Je, ni nyinyi? Afundi atamwambia sisi sio sisi. Kwa moja kwa moja tutagundua kwamba kuna tatizo liko eneo fulani. Kwa hiyo mkishagundua kuna tatizo, mtakachokifanya mtakwenda kufanya uzuiaji wa kosa kabla kosa halijakamilika, kuzuia kabla hicho kilichokuwa kinaibiwa kijafanya nini, na pengine kuwakamata lini, kuwakamata watuhumiwa. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi tunataka tunaunganisha engagement hizi, tunaunganisha kwa wananchi, kuja kwa viongozi wa serikali, kuja kwa nyinyi watekelezaji wa sheria, kwa sababu nyinyi ndio mna mandate ya kukamata, nyinyi ndio mna techniques za kukamata. Mwananchi yeye techniques yake ni kuripoti, na anaweza kuwa amekuripoti.
Nawapongeza kwa sababu mna magrupu ya WhatsApp hayo ambayo wanarespond kwa wakati na taarifa inafanyiwa kazi kwa wakati. Vizuri, tunaona dada Eliza anajitahidi kwenye grupu mule. Wakati mwingine na wateja pia, hata ukisoma unaangalia unasema hawa jamaa kama sisi, leo unaangalia wa TANESCO wanaokutana nao sometime kama vile sisi, kwa sababu sisi polisi.